Anaandika Dr. Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mkuu wa Kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania, kwa kifupi KKKT, Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera. Namnukuu waraka wa TEC: kuna watu wanaiharibia serikali. Kuna vita imeanzishwa kulishambulia Kanisa Katoliki nchini. Vita hiyo inaiumiza serikali kuliko walengwa wa vita hiyo. Na shauri tuiachie serikali ijiharibie na uwezo huo inao. Tafakari haya yanayosemwa na watu wasiojisikiliza wakati wanaongea. Moja, bandari. Kwa hiyo miaka yote TEC wanakwepa kodi, wanauza madawa ya kulevya na mambo mengine machafu, na serikali zote zilizopita ziliwaacha mpaka awamu hii ya sita. Pili, vurugu za uchaguzi mkuu. Kwa hiyo TEC ndio iliyoharibu uchaguzi, ikaua watu, ikaharibu mali, ikazima intaneti. Tatu, matamko ya waangalizi wa uchaguzi. Kwa hiyo SADC, AU, EU, State Department na balozi zote zilizosema uchaguzi ulikosa viwango, wote hao ni Wakatoliki au walishinikizwa na TEC? Nne, utekaji. Kwa hiyo Wakatoliki ndo walioagiza watu watekwe, wakampiga na Fadha Kitima, wakateka mapadri na kuwadhalilisha, au TEC au wakafunga midomo ya viongozi kutokemea vitendo hivyo. Tano, wasiojulikana. Kwa hiyo TEC ndio wasiojulikana ambao wanaogopwa na serikali kiasi cha kutofungua mdomo kuwakemea. Sita, maandamano. Kwa hiyo TEC ina nguvu ya kuhamasisha vijana wa dini zote, vyama vyote, jinsia zote kuingia barabarani. Kwa hiyo TEC ina nguvu kuliko serikali na wazazi. Saba, rushwa na ufisadi. Kwa hiyo TEC ndio inayonyamazia ripoti za CAG, inagawa rushwa ndani na nje ya vyama wakati wa uchaguzi. TEC ndio inawalipa wanaotumia mitandao kuitukana serikali na sasa imewalipa ili waitukane TEC. TEC ndio inayoagiza watu wale rushwa bila hofu ya TAKUKURU. Nane, mauaji ya Rwanda. Kanisa Katoliki Rwanda lilihukumiwa kwa dhambi mbili. Kwanza, baadhi ya mapadri na maaskofu kuunga mkono serikali ya Habyarimana katika kuwabagua Watusi. Pili, baadhi mapadri na maaskofu kukaa kimya wakati hayo yanaendelea. Kundi la kwanza lilienda mbali na kushirikiana na polisi kwa kuonyesha walipo Watusi ili wauawe. Sasa je, TEC yetu imefanya lipi kati ya hayo mawili ili waombe radhi wa Tanzania? Inaunga mkono serikali katika kuvitesa vyama vya upinzani? Je, iko kimya kama TEC ya Rwanda kabla ya mauaji ya kimbari? Nijuacho mimi, TEC kwa ukubwa wake ikikaa kimya ni taabu, ikisema ni taabu. Haya sasa, waondoeni Wakatoliki wote kila mahali, nafunga midomo yao, tuone kama matatizo yetu yatayeyuka kama umande. Jamani, tutafute watu wazuri na wabobevu wa kuwasema TEC. Hawa waliojitokeza wanawasafisha TEC wakati si lengo lao kuwasafisha. Narudia, kuna kitu akikwenda sawa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Yawezekana alikuwa lengo hilo, lakini kikatokea.
Kusema samahani haiondoi wala kupunguza heshima yetu. Kama taifa tunalazimika kuishi na hali tusiyoweza kuibadilisha. Baba wa Taifa aliwahi kutuhadithia kisa cha dereva wa Ikulu aliyekuwa anapiga reverse akamkanyaga mtoto wake na kumuua. Aliumia lakini akaendelea na msafara na kurudi baadaye kwa mazishi. Uzalendo una gharama. Mwisho, Baba Askofu Carita Lwakalinda Bagonza anahitimisha kwa kusema ugumu wa moyo haujawahi kuleta amani wala suluhisho. Serikali yetu sio malaika.